Ninahitaji nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu omba ile hitaji, omba ile hitaji, omba ile hitaji kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Unahitajika kuwa na nguvu ili ya biashara yako iwe tofauti na wengine. Unahitajika kuwa na nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho zinaamua uweje, zinaamua maendeleo yako, zinaamua upako wako. Nguvu za kiroho ndizo zinaamua maisha yako yaweje. Hebu omba nguvu za kiroho. Bwana akujaze nguvu, Bwana akujaze uweza, Bwana akujaze uweza, Bwana akujaze uweza, uwe tofauti na wengine. Usifanye kama wengine wanavyofanya. Kuna namna Mungu amekuita, kuna namna Mungu amekuita kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu wanapokea mbawa za tai. Neno la Bwana linasema anamuinua mnyonge, anamuinua, anamuinua, anamuinua kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unahitaji nguvu ya kiroho, unahitaji nguvu ya kiroho. Hao wanaomngoja Bwana kwa maombi, hao wanaomngoja Bwana kwa kufunga, hao wanaomngoja Bwana kwa kutafakari neno lake, kwa jina la Yesu. Neno linasema watapokea nguvu mpya, watapokea nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Ninamjua mtu mmoja, kama alikuwa nje ya mwili sijui, kama alikuwa ndani ya mwili sijui, Mungu ajua mtu huyo alinyakuliwa. Bwana leo akunyakue, akutoe kwenye mateso kwa jina la Yesu. Bwana akunyakue, akutoe kwenye mateso kwa jina la Yesu, akutoe kwenye magereza katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikawe juu yako, uwezo wa Roho Mtakatifu utande juu yako, nguvu za yeye aliye juu zikufunike kwa jina la Yesu, zikufunike kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Unataka kutofautishwa na wengine, tafuta nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho hazipatikani kirahisi. Ni watu ambao ni kama kina Daudi, wanakaa mbele za Mungu 24/7, wanaomba 24/7, wanamsifu Bwana 24/7, wanatangaza matendo makuu ya Mungu. Bwana anawapa nguvu. Unataka kumwangusha huyo Goliati aliyesimama kwenye biashara, aliyesimama kwenye ndoa, aliyesimama kwenye huduma. Hey! Unatakiwa uwe na nguvu za kiroho. Shangilia tena Yesu kwa makofi yako. Asante Bwana wa majeshi kwa sababu ya nguvu zako. In Jesus mighty name we pray. Hallelujah.
Usisahau nguvu za Mungu haziji kwa mafuta ya upako, haziji kwa kuambiwa pokea, haziji kirahisi.
Asante Yesu. Hallelujah.
Nanyi mtapokea nguvu akishakuja Roho Mtakatifu. Mwambie karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Huyo ndio anazo nguvu kwa ajili ya maisha yako. Patana na Roho Mtakatifu saa hii, patana na Roho Mtakatifu saa hii, patana na Roho Mtakatifu saa hii. Anazo nguvu kwa ajili yako. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu, akisha kuja Roho Mtakatifu. Anazo nguvu, anazo karama, ana vipawa. Sema Roho Mtakatifu, naomba karama, naomba vipawa, naomba vitendea kazi kwenye hii huduma. Bila wewe siwezi, bila wewe siwezi Bwana. Nahitaji karama za Roho Mtakatifu, nahitaji neno la maarifa, nahitaji neno la hekima, nahitaji matendo ya miujiza, nahitaji karama ya uponyaji, nahitaji kupambanua roho. Nasema take Roho Mtakatifu, anazo nguvu. Takeni Bwana na nguvu zake. Rika moko sakatana manda bona makola bonda rabasa. Roho Mtakatifu nakuhitaji. Robo robo soko prokotoko. Robo robo kotandika manda. Rimondorosa semena. Mwambie Roho Mtakatifu nakuhitaji. Maisha yangu bila wewe siwezi. Nakutaka Roho Mtakatifu, nakutaka Roho Mtakatifu. Rimondorosa kapakatatatata. Mokopoko sakata. Ongea na Roho Mtakatifu. Huyo ndio rafiki wako wa karibu. Ongea na Roho Mtakatifu. Bila huyo hutoboi mahali. Ringa maka potonoza zepetenikana. Yupo kwa ajili yako, ni msaidizi, ni mwalimu, ni mwombezi wako. Rima ndoroboko tatatana mandorobokata. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Bila wewe siwezi. Roho Mtakatifu, Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji.
Mimi siwezi bila wewe Bwana. Oh Bwana. Lemandarabakatanika.
Mimi siwezi
No, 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 no.
jambo lolote
Siwezi.
bila wewe.
Natumaini nguvu zako Bwana.
Yesu.
Oh, Baba.
Mimi siwezi
Siwezi.
neno lolote bila wewe.
Heshima sana. Nakwambia Mkristo, ungekuwa unatembea kifua mbele popote pale. Tunalo jina linalotisha ulimwengu. Likitajwa jina hilo, kuzimu inatikisika. Likitajwa jina hilo, hakuna teso linasimama. Oh, tunaye Yesu. Tunaye Yesu. Tunaye Yesu. Rapakatana. Walipouliza hawa watu wana ujasiri gani kuongea haya wanayoongea mbele ya makuhani na Mafarisayo, wana ujasiri gani wa kusema hivi vitu? Wamechapa viboko, lakini bado wananena kwa ujasiri. Wakagundua kwamba wanaye Yesu na wanaye Yesu. Wakajua ya kwamba wanaye Yesu. Ni kanisa pekee ndilo litakalotikisa dunia, ni kanisa pekee ndilo litakalokemea mambo maovu yakaondoka, ni kanisa pekee. Ora mandorosa, ulimwengu unakusubiri mama, dunia inakusubiri baba. Nasema hakuna atakayeweza kubadilisha kizazi hiki, ni mimi na wewe, kwa kulitumia jina la Yesu. Sokoni kwako tumia jina la Yesu, kazini kwako tumia jina la Yesu, kwenye afya yako tumia jina la Yesu, kwenye biashara jina la Yesu, popote pale jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Tumekuwa tukiendelea na somo letu juu ya maombi, tufundishe kusali. Ukiomba na kufunga kwa usahihi, maombi ni rahisi sana. Maombi ni rahisi sana. Bwana asifiwe. Isaya 58:8 mpaka 9. Tunaona mambo ambayo yanatokea. Mtu ambaye ana tabia, ana desturi la kumwomba Mungu. Nasema kumwomba Mungu sio maombi ya siku 7. Kumwomba Mungu sio maombi ya siku 40. Kumwomba Mungu sio maombi ya leo alafu nasubiri majibu. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Nasema siku zote, kama unavyopumua usiku na mchana, hata ukilala hakikisha wewe unaomba. Hata katika ndoto amka unanena kwa lugha. Nasema maombi ni lazima. Maombi ndio pumzi yako, ndio uhai wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana wengine wanamaliza wanasema nasubiri majibu yangu. Nakwambia maombi ni kila siku. Ukiwa unaomba kila siku na majibu yako yatakuwa kila siku. Bwana asifiwe. Anasema kwenye Isaya 58:8 mpaka 9. Anasema nuru yako itakapopambazuka, nuru yako itakuja. Bwana asifiwe. Ukiomba kwa usahihi, afya itatokea mara. Anaposema itatokea mara, yani kwa haraka chapu. Bwana asifiwe. Hizi ni faida za mtu anayeomba na kufunga kwa usahihi. Haki yako itakutangulia. Bwana asifiwe. Haki imepotea kwa wengi. Wengi wanaishi maisha ambayo si haki yao. Vitu wanavyofanya si haki yao. Lakini ishi katika maombi. Nakwambia haki yako itakutangulia. Hata wakudhulumu nini, tulia kwenye maombi. Hata wakufanyia unyama kiasi gani, nakwambia haki yako utaipata mahakamani. Haki yako utapata kwa kuandamana. Haki yako itakutangulia. Kwa mtu anayeomba, nakwambia utaikuta haki inakusubiri sokoni. Nakwambia kuna wateja ambao ni haki yao. Kwa utakuta wanakusubiri, wanasema umechelewa wapi? Haki yako itakutangulia. Hapo ofisini kwako, acha wafiche mafaili, acha wakuzushie vyovyote vile, haki yako itakutangulia. One condition, maombi. Haleluya, haleluya. Wengi wanahangaika, haki yangu imedhulumiwa, wanahangaika na mafaili kila kona. Nakwambia piga magoti, utaikuta haki na kusubiri, inakutafuta. Uko wapi? Yuko wapi huyu? Haki itakufuatilia kona yoyote ulipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Utukufu wa Bwana utakulinda. Oh my God. Uhitaji bodyguard, uhitaji mabunduki, utukufu wa Bwana utakulinda. Wangapi wanataka kulindwa na utukufu wa Bwana? Wangapi wanataka kulindwa na utukufu wa Bwana?
Wakati watu wamemgeuka Musa, wameanza kumwambia kwani ni wewe tu ndio Mungu anaongea na wewe? Wakataka kumpiga mawe na kuambia utukufu wa Bwana ukashuka. Usifanye mchezo. Utukufu wa Bwana ukashuka, watu wakawa nakufa ovyo ovyo. Utukufu wa Bwana ulishuka. Oh, ulinzi wako uko kwenye utukufu wa Bwana. Sema nalindwa na utukufu wa Bwana. Nalindwa na utukufu wa Bwana. Wachawi waje wataona utukufu wa Bwana. Ndio maana ili wachawi wakukamate, wanataka utende dhambi, wanataka ujichanganye tu, alafu ule utukufu ukiondoka ndipo wanakunyonga sana, wanakutesa sana. Kwa hiyo kitu cha muhimu, ndio maana ukiingia kwenye kufunga, cha kwanza unachotakiwa kujifanyiwa check up, sio anza tu kukemea kemea tu. Ruhusu Roho Mtakatifu akuangalie, una maujinga ujinga gani huko kichwani kwako, una mavitu gani unayoyalopoka lopoka, eh? Wachawi ili wakumalize lazima walete hasira. Anakufanyia mtu kisirani pale, unakuta mtu kakumwagia matope kwenye meza yako, unakuja jamani, watu wengine hey, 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 hey. Wanaona lile wingu limeondoka, maana tayari umeshapandwa na jaziba. Lakini ukitaka utukufu wa Bwana ukulinde, hakikisha saa zote uko connected na mbingu. Ishi maisha ya utakatifu. Hata kuletee vya kuleta, usikilize neno la Bwana linasema nini. Bwana asifiwe. Utaita Bwana ataitika, anasema mimi hapa. Unasemaje? Ukiita tu Yesu anasema mimi hapa. Unasemaje? Unapenda hayo mahusiano? Unapenda hayo mahusiano? Yanapatikana kwa mtu kukaa katika hali ya maombi. Anasema utaita Bwana ataitika. Mungu anasema kwa nini maombi yanakuwa magumu? Watu wameomba mpaka wamezila. Ni Isaya 59. Anasema sio kwamba sikio langu ni zito sana lisisikie, sio kwamba mkono wangu ni mfupi usiweze kuokoa, nguvu zangu bado ziko vile vile, lakini maovu yenu, makosa yenu na dhambi zenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa sana ni kujitakasa, kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tafuteni utakatifu. Utakatifu ndio kitakachotutoa kwenye maisha tulionayo. Utakatifu, utakatifu ndio kitu kinachotufanya Mungu aisikie. Ukisema tu Bwana, anasema mimi hapa. Ulikuwa unasemaje? Anasema mkiwa tu katika kuwaza tayari nimejibu. Nimemwona Mungu katika namna hizo. Wakati mwingine nabaki tu kulia machozi. Anasema hiki kitu nilikuwa nafikiri tu tayari kimeshatokea. Huyu Mungu ni wa ajabu. Bwana asifiwe. Dumu katika maombi siku zote. Sasa hivi hapo watoto wangu walikuwa wananishuhudia. Anambia dadi, jana gari iligonga kilikuu, gari yetu ya shule iligonga kilikuu. Lakini wote tukapona tukawa salama. Tukagundua kosa tulilolifanya. Nikasema kosa gani mlifanya? Wakati tunaondoka shuleni hatukuomba. Nikasema kwa hiyo mkafanya nini? Ikabidi tuombe msamaha kwa Mungu. Tukaomba msamaha, alafu safari kaendelea. Bwana asifiwe. Ni watoto wadogo wanajua kwamba kilichotupata ni sababu hatukuomba. Wewe utaanza mijitu mingine inapitisha pitisha magari, sijui nini, nakemea roho ya mauti, naondoa. Haukuomba wakati unatoka. Nimeipenda sana hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yakobo anasema hamna vitu kwa sababu hamuombi. Na hata mkiomba mnaomba vibaya. Mnaomba kwa sababu ya mastress yenu, ya majazba yenu, kwa anasa zenu. Hamtaki kusikizisha sauti mbinguni, msikie Mungu anasema nini kutokana na hali mlionayo. Bwana asifiwe. Luka 18, Yesu anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Huu ni ujumbe kwako wewe ambao unasema nimeomba sana, nimezunguka sana, lakini sijaona matokeo. Anasema imewapasa. Ukisoma kwenye Biblia imesema imewapasa, ni lazima, ni amri, utake usitake, omba.
Hujapata, omba. Majibu yamekuja tofauti, omba. Inakukatisha tamaa, omba. Katika hali yoyote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Alafu akamtolea mfano yule mama aliyekuwa akimwendea endea, njoo njoo basi, njoo njoo kwenye morning glory, njoo njoo kwenye lunch hour, njoo njoo tu, usichoke kunjoo njoo, akimwendea endea. Hata kama upati majibu, usichoke kuja kuja, maana saa ipo na majira yapo. Haijalishi hali ni ngumu kiasi gani, majibu yako unapata. Haleluya! Haleluya! Mwambie mwenzako njoo njoo tu. Njoo njoo kwenye viwanda vya Shalom. Mwambie tu njoo njoo tu. Jipitishe pitishe tu. Ipo saa muujiza wako utakutana na wewe. Haleluya! Glory to God. Ukishuka ule mstari wa 7 anasema hivi. Oh, haleluya. Tuendelee pale kidogo. Anasema hivi, kuna mahali pale anasema mstari wa 7 anasema, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Jamani, wateule mpo? Wengine wamenuna. Wateule mpo? Wateule oya! Yes. Kama wewe ni mteule, sikia, hii ni habari yako. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Je, ni kweli unalia mchana na usiku, au unakoroma, au unaangalia filamu tu mpaka unalala usingizi? Anawajibu wanaomlilia mchana na usiku, wanasema hii sio haki yangu, haya maisha sio haki yangu, lazima hapa nitoke, hii hali sio ya kwangu, lazima hapa nivuke. Wakisimama wanashikana mikono, wanasema leo lazima tujenge nyumba yetu, maisha ya kupanga inatosha. Wanasema hii kazi haitoshi, lazima tuongeze juu zaidi. Wanalia usiku na mchana, wanalia mpaka kwenye ndoto, wanaomba. Mungu ndiye anawataka watu kama hao. Anauliza, je, Bwana asifiwe. Maana wewe unasema tunataka haki yangu, nataka haki yangu, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Anauliza, na Mungu je, hata wapatie haki wateule? Kitu cha kwanza uwe mteule. Wengi unakuta nimezunguka sana kwenye maombi, umeokoka? Ila nampenda Yesu. Kwenda, tunataka wateule. Haleluya! Walioitwa na Bwana wakateuliwa ndio wanahitajika kuomba. Hujaokoka uruhusiwi kuomba. Wewe ni mzururaji, okoka kwanza, alafu mwite ni chakula cha watoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Haleluya. Sio mchana tu, na usiku pia. Naye ni mvumilivu kwao. Anakuvumilia tu. Hizo tabia zako zikome. Anakuvumilia tu. Hizo hasira zako ndizo zinakuchelewesha. Wewe unasema unamvumilia Mungu, amekuvumilia sana. Huo ujinga ujinga ukiondoka, nakwambia sikia anachokifanya. Anasema nawaambia, nawaambia. Huyu anayetuambia ni Yesu. Anasema nawaambia. Mwambie mwenzako anatuambia. Anatuambia leo. Sema anatupa shua. Anatuambiaje? Atawapatia haki upesi. Sema upesi. Upesi. Wewe unasema Mungu anachelewa. Nasema anafanya upesi. Mungu hachelewaki, anafanya chap chap. Haleluya. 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 Uliza kwa Danieli. Danieli aliposoma vitabu akapata ufahamu ya kwamba it is too late. Miaka imekwenda zaidi ya 70, bado vitu havijafanyika. Umri umekwenda, bado mtu hajaolewa. Uzee unakuja, bado unaishi nyumba ya kupanga. Unakwenda hivi unasema no, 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 no. Hapa lazima niingie kwenye maombi. Nasema Danieli alipoamua kuomba, jibu lilitoka mbinguni. Jibu lilitoka saa ile ile. Wakina Mikaeli, wakina Gabrieli wanatafutana, wanasema kuna mtu amegundua siri duniani, Twende tupeleke majibu. Lakini wakakutana na kigongo pale, mkuu wa Uajemi ametulia. Na sababu ya mkuu wa Uajemi kukamata anga lao, kulikuwa na dhambi za baba zao, kuna dhambi zilifanyika, hawakukaa mahali pake. Ndio Daniel ilimgharimu siku 21 kupangua zile koo, ile mizimu kuipangua. Nasema Mungu hachelewi, huwa anajibu upesi, lakini pangua. Huyo babu yako alitambika kondoo, huyo babu yako wakati wa Krismasi walikulisha nyama wewe, ule mtoli mama yako aliyokunywa wakati unazaliwa ndio unakutesa mpaka leo. Yule mbuzi babu yako alisema anakupenda sana akakupa, hiyo ndio noma inayokusumbua mpaka leo. Lakini Mungu alishajibu. Nakwambia Mungu alishajibu, Mungu alishajibu. Endelea kuomba, anajibu upesi. Haleluya. Anasema walakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Mwambie huwa anakuja. Mwambie huwa anakuja. Anakuja na majibu. Kitu anachotaka kukiona ni imani kwenye maisha yako. Anataka kuona imani. Mwana wa Adamu atakapokuja, sijui atakuja saa ngapi, lakini anakuja kwa ajili ya wateule wanaolia usiku na mchana. Akisha kuja na majibu yake upesi, anaangalia wenye imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Marko 2:5 anasema Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Nasema Marko 2:5, Yesu alipoiona imani. Nasema lazima aione imani kwako. Mwana wa Adamu atakapokuja, je, ataiona imani au atakuta umeshaacha, umeshajikatia tamaa, unasema nimeomba sana, bora nizae na yoyote, nimemtafuta sana, heri nitafute njia mbadala. Nasema anataka wenye imani, watu watakaosimama na Mungu wao. Haijalishi muda umekwenda, haijalishi nini kimefanyika, bado namwamini Yesu kwamba hakuna asiloweza. Bado namwamini Yesu, oh, kwamba hakuna asiloweza. Simama, simama kwa miguu yako. Bado namwamini Yesu, oh, kwamba hakuna asiloweza. Imani inahitajika ili Yesu akukute. Imani inahitajika, imani inahitajika. Ndio maana Yesu alipoiona imani, anataka aone kitu kutoka kwako, anataka aone jambo kutoka kwako, anataka aone kitu kutoka kwako. Haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kuna neno atakuambia, nenda kwa imani. Alimwambia yule aliyelala kwenye godoro kwa muda mrefu, Marko 2:11, na kuambia ondoka ujitwike godoro lako. Sijui wewe atakwambia nini, utabaki utashangaa, mimi nimekuwa kiwete siku nyingi, nitajitwikaje godoro? Nakwambia Yesu atakwambia mambo magumu uyafanye, ukimwamini ukatenda, majibu yako yako njiani. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mathayo 9:22 anasema akageuka akamwona, akamwamuru, akamwambia jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Bwana asifiwe. Bado namwamini Yesu kwamba hakuna siloweza. Bado
Bado
namwamini Yesu, oh, kwamba hakuna silo, bado.
kwamba hakuna siloweza. Bado
Hey, hey.
kwamba hakuna siloweza.
Endelea kumwamini Yesu. Hey.
Kwamba
Sitaacha kwenye maombi, Majitu ya imani yaende kuhamisha milima saa hii. Nataka majitu ya imani yaende kuongea na milima, yale ambayo unataka yaonekane kwenye maisha yako. Anasema, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani? Natamani aikute kwako, akute bado umekomaa na hilo ghorofa unalolitaka, akute umekomaa na hiyo gari unataka itokee. Anza, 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 twende, twende, twende. Majitu ya imani huwa yanaongea na milima, hayalii kwenye milima, yanamwambia mlima ng'oka ukatupe baharini. Yanaongea na kansa, yanaongea na uvimbe, yanaongea na presha, yanaongea na kisukari. Majitu ya imani, Waebrania 11, majitu ya imani rikapaka sakata ropropoko sakata. Nataka Yesu akija akute bado namwamini kwa ajili ya ile nyumba, akute bado namwamini. Lapatata makokoto, tamka, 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 likamakatoto ropropoko sekete. Mimi sio milionea, ni bilionea. Zile pesa zangu zije popote ziliposhikiliwa, nasema achia ropoko sakata rokopotata, huo uchumi mnaong'ang'ania, nasema achia wewe, moto pite, moto pite, walipue, walipue. Endelea kumwamini Mungu, usikate tamaa. Lapakata ropropoko sekita, washa moto kila kona, washa moto, lipua, lipua. Uwe uko nyumbani unatusikiliza kwenye redio, uwe unafuatilia YouTube, moto pite, moto pite, moto pite. Nataka majitu ya imani. Yesu anapita, anataka aone imani yako, anataka aone imani yako, anataka aone imani yako. Lakapapa ropropokose lokorota lakakakakaka. Kwa imani watoto wangu wanafaulu, kwa imani huo ugonjwa toka, kwa imani katika jina la Yesu. Kwa imani, kwa imani, ongea na mlima wewe, uambie mlima ng'oka ukatupe baharini. Huo mlima, huo mlima madeni, ng'oka ukatupe baharini. Huo mlima, chochote mlima, chochote mlima unaokuzuia kufika kwenye destiny yako, waambie ng'oka, lakapata libokota, wanang'oa, wanang'oa, lakapata. Hayo mawimbi kwenye ndoa yako yaambie tulia na kapasa. Hayo mawimbi yanayosukasuka kwenye boti la ndoa, hayo mawimbi yanayokutesa hapa ofisini, yaambie nyamaza, nyamaza. Ropopoko sakata. Imani ni uhakika wa mambo unayotarajia. Unatarajia nini? Unatarajia nini? Kuwa na uhakika, kuwa na uhakika, kuwa na uhakika, kuwa na uhakika. La pa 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 roposekeneza zantananarino obodonomokoleta rapapa. Mashujaa wa imani, mashujaa wa imani, mashujaa wa imani. Lobokotata lobotata robokote remeketete robotete. Walimwamini Mungu yepetete kwa ajili ya uzao. Akina Ibrahimu lepetenika walizaa uzeeni. Kamata tumbo lako, sema lazima vitu vizaliwe hapa, lazima vitu vizaliwe vya rohoni na vya mwilini, vya rohoni na vya mwilini, lazima vizaliwe. Ropokosakata rokoposa. Tamka kwa imani, tamka kwa imani, tamka kwa imani, tamka kwa imani, tamka kwa imani. Ikapa pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lazima mwende uamini kwamba yupo na huwapa thawabu wamtafutao, huwapa thawabu wamtafutao, wamtafutao, huwapa thawabu wamtafutao. Sio wanaolialia, sio wanaolalamika, sio wanaonung'unika, wamtafutao. Nasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Lobokotenikabata robokotokusika rimandorobosokota Yuko Yesu. Remendorobokoto. Remendorosakata. Zemekita. Robosa. Romandorosakata. Ribokopokota. Yesu ameiona imani yako. Alipoiona imani yake, akamwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako. Alipoiona imani, akamwambia jitwike godoro lako wewe. Alipoiona imani, simama uende. Yesu, Jesus. Yesu, tunaliamini hilo jina. Yesu, bila wewe siwezi. Yesu, Yesu, haleluya, haleluya. Wewe unayetaka kulipokea hili jina, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, hii ni saa yako, haya ni majira yako. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote.
Bwana Yesu, nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Kataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu.
Kuanzia sasa Mimi ni mali ya Yesu.
Shangilia Bwana. Watu wamempokea Yesu. Haleluya, haleluya. Tunaanza kupokea vitu vyetu kwa imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Bwana iwe juu yako, baraka za Bwana ziwe pamoja nawe popote uendapo. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe, utukufu wa Mungu ukulinde, haki yako ikutangulie. Utukufu wa Mungu ukulinde, haki yako ikutangulie. Mama, utukufu wa Mungu ukulinde, haki yako ikutangulie. Leo haki yako utaiona, leo baraka zako utakutana nazo, leo utukufu wa Mungu utakulinda. Ajali haitakupata wewe, mikosi haitakupata wewe, laana hazitakupata wewe. Unalindwa na utukufu wa Mungu, unalindwa na wema wa Bwana. Oh, Ramasakata. Baba, bariki matoleo yao wanapokuja mbele zako kukutolea. E Bwana, hizo zabihu, e Baba, zikawaunganisha na madhabahu ya moto katika jina la Yesu, zikanene mema kwa ajili yao, zikatamke baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa, utukufu wako kwa pamoja naye katika jina la Yesu. Asante Bwana wa Bwana, bariki na huduma tunaendelea nayo hapa ya mtu mmoja mmoja. Bariki vipindi vyote vilivyopo katika siku ya leo, usiwaache watoto wako Bwana. Neema yako pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Shangilie Bwana kwa
Bwana Yesu, wewe ni mwema, sisi tunakupa sifa. Bwana Yesu, wewe ni mwema, sisi tunakupa sifa.